Lakini haujafanya jambo sahihi la kulala hapa chini wakati kanisa liko na hatujakuzuia sisi wewe kuingia kanisani. Kwa hiyo unapokaa huku unakaribisha na mambo mengine ambayo haukupaswa kuyapata.
Ya.
Wewe ni kondoo mpya.
Nimekuudhi sana babangu.
Au hapana.
Sasa baba, kilichonilaza nyasini hapa kukusubiri, nilikuwa na swali ambalo limetokana na filamu niliyoiona mwaka jana kipindi cha Pasaka. Hiyo filamu niliyoiona, Sterling alicheza Yesu, adui mkuu alikuwa Mfalme Herode na msaidizi wake alikuwa Pilato. Alafu kishanta wao, yani coordinator mpeleka taarifa, alikuwa Petro.
Kwanza Petro sio kishanta. Alafu hiyo unaozungumzia hiyo sio filamu, hiyo ni makala maalum ambayo inazungumzia maisha ya Yesu Kristo wa Nazareti, na Yesu sio Sterling. Kwa hiyo kuwatamka vibaya watumishi wa Mungu waliotajwa ndani ya Biblia ni kumkosea Mungu.
Nimegafilika baba we.
Hatuwezi kuwataja watumishi wa Mungu waliotajwa ndani ya Biblia kwa maneno ya mtaani.
Baba, sasa mimi katika ile makala inayoelezea maisha ya Yesu Kristo wa Nazareti, kuna sehemu alikuwa anatembea hivi, kuna mtu akawa ana mapepo, akamshika akayatoa yale mapepo, akayaamrisha yaingie kwa nguruwe. Mapepo yakaingia kwa nguruwe, nguruwe wakatawanyika, wakawa wanakimbia ovyo ovyo. Sasa nataka kujua wale nguruwe walienda wapi? Baba, maana ya mimi kuuliza hili swali ni kwa sababu analiwa sana kipindi hiki baba yangu. Sasa shaka yangu ni kwamba sio isije ikawa wale wa kipindi kile ambao wana mapepo wamedhaliana, wamerudi katika kizazi hiki kwa mfumo mwingine. Kwa sababu hata nikiangalia jinsi anavyochinjwa ngamia, anasomewa dua, anainama, anaweka shingo, anachinjwa, ila poku kitimoto pogu, yaani uchinjwaji wake kwanza kabla hajachinjwa anaviziwa, akishatoa kisogo, yani medula oblongata, anakula hii bonge la kamlungu kama la kipepe, anapigwa na lile moja, akiwa anatapatapa sasa ndo anachinjwa. Baba, nataka kujua wale nguruwe walienda wapi?
Luka 8:33.
Nimeachiwa mazoezi. Huu itakuwa leo nimemuudhi sana. Luka 8:30.